Uhakika kwa mimi alivyoniambia.
Yaani kama ni kuwepo ina maana hata chini baba. Yaani elewa hiyo katumia hekima, sawa? Na sisi tuweke bakaa. Sasa tuko kwenye msiba basi tusubirie mpaka mwisho wake. Inabidi tuweke 50-50 katika hili swala. Ushafahamu? Tusiweke hofu
Pia mwanangu wa kwanza na watoto watatu, kwa hiyo amebaki wa pili. Yeye ndo wa kwanza.
Na taarifa ya msiba ilivyokufikia, ilikufikia ulikuwa katika mazingira gani?
Mimi naishi Kisemvule, yeye anaishi Mtoni. Nimepigiwa simu asubuhi, kaambia mwanao amepata ajali yuko hospitali ya Temeke. Kaambia haya nakuja. Sijapanda gari, naambia mama usende Temeke, uje nyumbani kwake. Kaambia sasa mwanangu siko Temeke, itabidi niende hospitali, mimi nitakaa hata mpaka saa 10 akifungua udini. Usiende huko mama, njoo kwanza utufuate sisi, yani familia kwake anapoishi na mkewe na ndugu wa pale. Basi nikapigia ndugu zangu, jamani Abdalla kapata ajali. Haya, wakanisubiri kwa Azizi Ali pale. Wakanichukua, kumbe mwanangu amekufa wala hajapata ajali. Kumbe mwanangu amekufa kwenye kazi zake. Mwanangu
Pole sana. Na katika maisha yake ya kazi, ulichukuliaje kazi ya mwanao ambayo imefanya amekuwa maarufu sana kila sehemu?
yani yule ile kazi tangu yuko shule ya msingi. Hamna kitu akawa anapenda kama kupiga bendi la shule. Mpaka amemaliza shule ya msingi, bendi la shule bado anaitwa kwenda kupiga bendi. Kwa hiyo alikuwa anapenda yani kazi ya kupiga. Yani kupiga ni na ile goma kubwa naona analipiga, ndio alikuwa anapiga kwa shule ya msingi. Kwa hiyo ile kazi mwenyewe alipenda na akachagua, basi nikamwambia endelea mwanangu. Mwenyewe ndo fani yake Mwenyezi Mungu alomwekea.